Hitimisha hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mtabarikiwa. Sasa kipengele cha kinachofuata kinasema Bwana Mungu atakuwa mshauri wako. Kwamba ukishasikia kusudi la, yaani ukishatambua kusudi la Mungu katika maisha yako, ukishafahamu Mungu amekusudia nini katika maisha yako, siku zote Biblia inasema kwamba Mungu atakuwa mshauri wako. Kila unachokifanya Mungu ndiye atakayekuwa mshauri wako. Sasa kwenye hichi kipengele cha Mungu anaweza kuwa mshauri wako kwa sababu yeye ndiye atakayekupangia sehemu ya kukaa. Kwamba kama wewe ni mwimbaji, kaa kwenye eneo la uimbaji. Kama wewe ni mzee wa kanisa, basi kaa kwenye eneo la uzee wa kanisa. Kama wewe ni shemasi, kaa kwenye eneo la ushemasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mtoaji, basi kaa kwenye eneo la utoaji. Sasa Biblia inatuambia kwamba ukitambua kusudi la Mungu na ukikaa katika kusudi la Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu atakuwa mshauri wako kila saa na Mungu atakuwa mshauri wako kila muda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 mstari wa 2. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 2 tunaona kabisa kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka kwa Musa na jinsi Mungu alivyokuwa anamshauri Musa kwa kila hatua, kwa kila anachokizungumza. Kama nilivyoongea asubuhi kwamba Musa alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa kusudi la kwenda kufanyika ukombozi kwa wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliwekwa na Mungu kwa kusudi la kufanyika kuwa mkombozi wa wana wa Israeli kule Misri. Sasa Musa alipoendelea kuzungumza habari za Mungu, Musa alipoendelea kuzungumza habari za Mungu, watu walikuwa hawamuelewi. Watu walikuwa hawamuelewi. Na Musa alipokuwa anazungumza habari za Mungu, watu walikuwa wanaleta mioyo migumu. Hasa watu wa Misri walikuwa hawaelewi kabisa Musa anachoongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnielewe. Musa alipokuwa ameokotwa kwenye kikapu kwenye mto na mke wa Farao, lilikuwepo kusudi kubwa sana ili Musa aweze kufanyika kuwa mkombozi kwa wana wa Israeli kule Misri. Sasa Mungu alikuwa anazungumza na Musa, na watu walipokuwa wanaendelea kuwa na mioyo migumu, hawataki kuelewa anachowaambia Musa. Biblia inasema kwamba Mungu aliamua kuanza kutoa ishara. Mungu aliamua kuanza kutoa ishara kwa watu ili waweze kuyasadiki yale ambayo Musa alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anatumia ishara. Sasa ukisoma katika kitabu cha Kutoka hiyo sura ya 4 sasa tunaona kabisa jinsi Mungu alivyokuwa anamshauri Musa kwamba ilifika hatua Musa alianza kuweweseka, Musa akaanza kuwaza, mbona hawa watu hawanisikilizi? Musa akaanza kufikiria, mbona hawa watu kila nitakachoongea hawanisikii? Mbona ninawaambia hiki hawataki kunielewa? Biblia inasema kwamba Musa alipojawa na hofu, Musa alipoanza kukata tamaa, Biblia inasema kwamba Mungu alizungumza na Musa, akamwambia Musa, hebu tazama mkononi kwako umeshika kitu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anasema, Bwana, nimeshika fimbo. Bwana anasema Musa anasema, Bwana, nimeshika fimbo. Anasema hiyo fimbo Musa, naomba uishushe chini. Naomba uishushe chini. Tayari Mungu akaanza kumshauri Musa kwa sababu Musa alikuwa ameshaishiwa nguvu. Musa alikuwa ameshaishiwa pumzi. Musa alikuwa ameshaishiwa uwezo, anaelekea kukata tamaa. Sasa Mungu anaona kabisa mtu wake aliyemwandaa anataka kukata tamaa. Sasa anaanza kutumia mbinu zingine tena kwamba Musa, hawa watu hawakusikii. Musa, hawa watu wamekuwa wagumu sana. Hebu sasa naanza kusema nao, hebu sasa naanza kuzungumza nao kwa kutumia ishara. Mungu akamwambia Musa, umeshika nini mkononi kwako? Musa akajibu, nimeshika fimbo. Akamwambia hiyo fimbo naomba iweke chini. Musa akaiweka chini. Mara ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu aliamua kutumia ile njia, aliamua kutumia ile ishara ili watu tu waweze kusadiki ambayo alikuwa anazungumza Musa. Musa akizungumza habari ya Mungu wa Elia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watu walikuwa hawaelewi. Mpaka sasa kugeuza ile fimbo kuwa nyoka. Biblia inasema kwamba ilikuwa imefanywa vile ili kuweza kuwaaminisha wale watu ambao walikuwa na vichwa vigumu, ili kuweza kuwaaminisha wale watu ambao walikuwa hawaelewi, ili waweze kusadiki yale ambayo alikuwa anazungumza Musa, kwamba kweli Musa anazungumza, anamzungumza Mungu aliye hai, anazungumza kitu ambacho ni chenyewe kabisa. Akafanya muujiza wa kwanza kwa kutumia ishara ya kugeuza fimbo kuwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado wakaendelea kustaajabu, bado wakaendelea kufikiria kwamba inawezekanaje fimbo inakuwa nyoka. Biblia inasema kwamba Mungu akazungumza na Musa tena kwamba Musa, umeona ameshaanza kustaajabu, hebu mfuate yule nyoka kamshike mkia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari sasa Musa akawa anaenda akamshika nyoka mkia. Mara yule nyoka akageuka kawa fimbo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia Mungu akaendelea kuzungumza na Musa. Mungu akaendelea kumshauri Musa Kwamba Musa, hawa watu hawakuelewi sawa, lakini ipo siku watakuelewa. Kama wameshindwa kukuelewa, kama wameshindwa kusadiki kwa hii ishara ya kwanza, basi wataamini kwa ishara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Musa akaanza kujawa na hofu. Musa akaanza kujawa na hofu. Sasa Mungu anapoendelea kumshauri, Mungu anapoendelea kuzungumza na Musa, Biblia inasema kwamba Musa akaanza kujiuliza kwamba Bwana, mimi tazama, nimekuwa msemaji wa muda mrefu sana, lakini hawaniamini. Nimezungumza vitu vingi, lakini Bwana tazama, mimi ulimi wangu ni mzito, nashindwa kuongea. Mimi ulimi wangu ni mzito, nashindwa kufanya upesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kazi. Naomba utafute mtu mwingine ambaye atatumika shambani mwako, kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa mzito. Biblia inasema kwamba Musa akawa ameshamchukiza Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza akafanyika kuwa mshauri wako wa kila unachokifanya. Pale unapohisi kukata tamaa, pale unapohisi kuvuruga akili yako, pale unapohisi umechoka, Mungu anaanza kukushauri. Haya, hii plani imefeli, hebu fanya hii. Hii njia imekwama, hebu tumia njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa akaanza kuwa na hofu kwamba Bwana, tazama mimi nimekuwa msemaji wa muda mrefu sana, lakini hawanielewi. Naomba utafute mtu mwingine tena ambaye anaweza akazungumza wakamuelewa vizuri. Lakini pia Bwana, tazama ulimi wangu ni mzito sana. Mungu anamwambia kwamba Musa, sikiliza nikwambie, aliyeumba kinywa cha mwanadamu ni nani? Musa akasema ni wewe Mungu. Aliyeumba mwanadamu kuwa bubu ni nani? Akasema ni wewe Mungu. Aliyeumba viziwi ni nani? Ni wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Mungu anampa nguvu Musa kwamba mimi ndio niliyeumba, mimi ndiye niliyekuumba wewe kwamba uwe na ulimi mzito. Mimi ndiye niliyekuumba wewe ili uwe mzito, lakini lipo kusudi kubwa sana ndani yako. Hebu nenda sasa sehemu, kuna ndugu yako Haruni, humjui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Musa anaambiwa kabisa kwamba wewe Musa unakata tamaa, unasema ni mzito. Je, hakuna ndugu yako anaitwa Haruni? Musa anajibu yupo. Sasa alipojibu anasema huyo ndiye mtakayekutana sehemu, akikuona Haruni atafurahi, naye atakulaki, mtakumbatiana. Tayari Mungu alikuwa ameshamwandaa Musa, akijua kabisa Musa ana ulimi mzito. Lakini Mungu akawa anamshauri Musa kwamba Musa, kuna ndugu yako anaitwa Haruni, huyo Haruni ndiye atakayekuja, atafanyika kuwa msaada kwako. Tayari Mungu akawa anazungumza na Musa, lakini kuna huyo Haruni ambaye alikuwa na ulimi mwepesi. Haruni alikuwa ni mchafu, Haruni alikuwa ni mwepesi wa kuzungumza, wa kufanya kile kinachotakiwa. Sasa Mungu anazungumza na Musa, alafu Musa anamuelekeza Haruni, Haruni anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maono yanatoka kwa Musa, maono yanatoka kwa Musa, alafu Musa anamuelekeza Haruni, Haruni anafanya, kwa sababu Haruni alikuwa na kinywa chepesi na Musa alikuwa na kinywa kizito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatembea kwenye kusudi la Mungu, ukishatembea kwenye njia ya Mungu, ukishampokea Mungu, ukishajua kama ni nani, ukishajua wewe ni nani, tayari Mungu atakuandaa kila hatua na atakuwa mshauri wako kwa kila hatua. Ukikata tamaa atakushauri. Ukikata tamaa atakuwa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishatembea na ukishajua kusudi la Mungu, ukishakuwa na tabia ya kutembea kwenye kusudi aliloweka Mungu, ni kwamba pale unapokata tamaa, pale unapohisi unabaki peke yako, Biblia inasema kwamba Mungu atafanyika kuwa mshauri wa maisha yako. Ndio maana nimesema kama ulikuwa unafuga ng'ombe, Mungu anaweza kukushauri kwamba Bwana wewe sio wa kufuga. Kama ulikuwa unalima, atakwambia Bwana wewe sio wa kulima. Kama unataka wewe kuwa mwalimu, wewe sio mwalimu, nafasi yako ni hii hapa. Wewe sio daktari, nafasi yako ni mkulima. Wewe sio mkulima, nafasi yako ni kuimba. Wewe sio mhubiri, nafasi yako ni uzee wa kanisa. Wewe si uzee wa kanisa, nafasi yako ni ushemasi. Kwa Mungu atakuwa anasema na wewe, atakuwa anasema na wewe, atakuwa anasema na wewe. Kila unapokwama atakuwa na kushauri. Lakini pia hatua nyingine, ukishajua kusudi la Mungu lililopo ndani yako, faida nyingine ukishajua, Biblia inasema kwamba Mungu atakufunulia siri zote. Mungu atakufunulia siri zote. Yaani ukishatembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakufunulia siri zote. Mungu atakufunulia siri zote. Naomba mmoja afungue Kutoka sura ya 19 mstari wa 9. Kutoka sura ya 19 mstari wa 9. Biblia inasema, yaani faida nyingine ni kwamba ukishakuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu, ukishatambua kusudi la Mungu katika maisha yako, Biblia inasema kwamba Mungu atakufunulia siri zote. Tusomee mtumishi.
Kutoka 19 mstari wa 9. Nasoma kwa neno la Bwana. Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele.
Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote.
Amina mtumishi. Sasa tunaona kabisa jinsi Mungu anavyokuwa na uwezo wa kutufunulia siri zote ambazo ziko mbele yetu, kwamba Mungu anazungumza na Musa kwamba Musa, tazama, tazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuangalie sauti za watoto kidogo zinaanza kunitoa kwenye uwepo. Kwamba sasa Musa anafunuliwa siri. Yaani kuna faida kubwa sana ya kutembea kwenye kusudi la Mungu. Yaani kama kuna kitu ambacho kipo mbele yako. Nimeongea asubuhi kwamba kama Mwavei alikuwa ametoka kule Shigamba anakuja kufanya injili katika eneo la Mwampalala. Akiwa njiani, Biblia nimezungumza kwamba anaweza akaanza kufunuliwa kwamba Mwaveya unakwenda Mwampalala hakupo sawa, Mwaveya unakwenda hakupo salama, hebu fanya 1 2 3 10. Tayari Mwaveya atapewa siri yote ya watu wa Mwampalala. Mwaveya atapewa siri yote ya kile kinachoendelea huko. Lakini pia nimezungumza kitu kingine asubuhi kwamba Mwaveya anaweza kama amekaa kwenye kiti na msichana anamwambia Mwaveya toka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaveya toka nje, Mwaveya toka nje. Mwisho wa siku Mwaveya katoka nje, mkasikia kanisa zima linawashukia Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ukishatembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakufunulia vitu vingi sana. Ukishatembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakufunulia vitu vingi sana ambapo utafahamu majira tofauti tofauti, utafahamu nyakati tofauti tofauti, utafahamu ni kitu gani ambacho kipo mbele yako. Kama kuna mauti mbele yako utajua. Kama kuna laana mbele yako utajua. Kama jinsi Musa alivyokuwa anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye hichi kitabu kule mbele anasema kwamba kuna mlima ambao Bwana kuna mlima ambao kunatokea gharika, yaani kile atakapogusa ule mlima kitakuwa ni kifo, atakutwa na roho ya mauti, na mtu yoyote atakayeshika, atakayegusa ule mlima, haikutakiwa mtu yoyote aweze kumgusa ule mtu, kwa sababu ukimgusa na wewe roho ya mauti ina uwezekano mkubwa sana wa kuja kukuamkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tayari Musa anafunuliwa siri. Musa anaambiwa kilichoko mbele. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa unapewa siri. Mungu anaweza kuwa anazungumza na wewe. Bwana, unataka kulima shamba hili. Mwaka huu ukilima usilime kwanza. Kuna wadudu watakuja kutafuna mazao. Wewe hautalima. Watalima wengine lakini hawatavuna. Unataka kufuga, Mungu anaweza kana kwambia, Bwana, mwaka huu sio wa kufuga, hebu tulia kwanza. Kwa sababu kuna gharika linakuja mbele, litasomba mifugo yote. Kwa hiyo na wewe mifugo yako inaweza ikapotea. Sasa baadaye wewe kufuga, hebu wewe fanye hiki. Kwa hiyo pale Mungu atakapokuweka atapalinda. Lakini wale ambao walikuwa wamekwenda kinyume kabisa na kusudi la Mungu, wale ambao walikuwa wameasi, gharika likija itasombwa mifugo yao yote, yatasombwa mazao yao yote, kitasombwa kila kitu chao walichokuwa nacho, kwa sababu walikuwa wameshindwa kutembea katika kusudi, kwa sababu watakuwa wameshindwa kusimama katika kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hebu tutafute kusudi la Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Hebu tumtafute Mungu ili aweze kutuambia sisi ni wakina nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu aweze kutuambia sisi ni wakina nani.
Nani?
Kitu kingine Mungu atakutumia kwa ajili ya kuwafundisha wengine. Tufungulie kutoka mtumishi, Kutoka 24 mstari wa 12, kwamba sasa Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Yaani ukishatambua kusudi lako wewe, faida ya kutambua kusudi lako katika maisha yako ni kwamba Mungu atakufanya wewe na atakuweka wewe kwa ajili ya kufundisha watu wengine. Kwa mfano wewe ni mwalimu, atakwambia wewe bwana, kazi yako wewe fundisha watu wengine. Wewe ni mwimbaji, bwana fundisha watu wengine wajue kuimba. Bwana wewe ni mzee wa kanisa, fundisha watu wengine wajue kuongoza. Bwana wewe ni shemasi, fundisha watu wengine habari ya ushemasi. Haleluya.
Amen.
Utafundisha watu tofauti tofauti habari ya kumjua Mungu. Naomba mmoja tusomee Kutoka 24:12. Mwalimu karibu.
Kutoka 24 mstari wa 12.
Amen.
Bwana akamwambia Musa, njoo huku kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu.
Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazameni, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika mlima.
Amina, amina mtumishi. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba yaani ukishajua kusudi la Mungu katika maisha yako, faida nyingine ni kwamba Mungu atakutumia kwa ajili ya kufundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia kwa ajili ya kufundisha watu wengine. Tayari Musa anatuelekeza kabisa. Kwenye kitabu cha Musa tunaona Musa anazungumza na Mungu kwamba Musa njoo huku, Musa njoo huku ili nikuelekeze ile amri ambayo nimeiandika na wewe uende kuwafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna amri zimetolewa mbalimbali, tumeambiwa usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usiibe. Kuna amri nyingi kabisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni amri ambazo Musa alipewa, kwamba Musa alipewa mamlaka, alipewa nguvu ya kuweza kufundisha watu wengine ambao walikuwa hawajui bado. Ndio maana mpaka leo tunazishika amri kuu za Mungu, tunaziimba kila siku, tunafundisha vizazi na vizazi. Lakini sasa yote haya ni maono na ni nguvu ambayo alikuwa amepewa Musa kwa ajili ya kulifundisha taifa. Ni nguvu ambayo alikuwa amepewa Musa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Musa akaanza kutuelekeza sheria ambazo Mungu ameziweka. Yeye akafanyika kuwa kama mtumwa, kwamba Musa nenda kawafundisha hawa watu sheria hizi, kwamba Musa nenda ukawaelekeze hawa watu sheria hizi waweze kuzishika na kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tayari tunaona kabisa kwamba kuna faida kubwa sana ya kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tunaona kabisa kuna nguvu kubwa sana ya kutambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu atakuwa anasema na wewe, atakuwa anasema na wewe. Kwa hiyo kama wewe Mungu amekuweka nafasi ya ufugaji, utatoka utaenda kufundisha watu wengine, jamani, kufuga tunafuga hivi, kufuga tunafuga hivi. Kama wewe ulipitia kupitia njia ya Kristo, Mungu akazungumza na wewe, akakubarikia, lazima utawaambia. Ukitaka kufuga, lazima kwanza useme na Mungu. Lazima kwanza utambue kama je, kufuga wewe ni kusudi la Mungu ambalo lipo ndani yako. Lazima ufahamu vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ufahamu vitu vyote. Naenda haraka sana kulingana na muda ambao tunao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukishafahamu nini Mungu ameweka ndani yako, siku zote maisha yako yatakuwa ni mazuri, yatakuwa ni maisha ya kubarikiwa. Utajikuta ni mtu mwenye amani. Lakini leo hii watu wanalia. Leo hii watu wamekosa amani. Mtu analima halimi, havuni, anaolewa, ndoa ina yumba yumba. Tayari wewe yaani unaishi nje na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikianza kushuhudia vitu vingi ambavyo Mungu alishanifundisha na kunifunulia, alikuwa anasema mimi vitu vingine, mimi kama mwenyewe nikaanza, sasa Mungu hichi kitu nakiwezaje? Hichi kitu maana kina picha mbaya, nafanyaje? Mungu akasema kwamba utadharaulika mbele ya watu, lakini kwangu mimi nakuandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari Mungu anakupa siri nzima. Kuna vitu Mungu anaweza kuwa anavifanya, watu wanakustaajabu kabisa kama huyu mtu bwana mbona amefanya 1 2 3 10, lakini kumbe kuna kitu Mungu anakiandaa. Kumbe Mungu anakupika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana unaweza kuwa umekaa na jirani yako, kumbe ndio adui yako wa kwanza. Unaweza kuwa umekaa na rafiki yako wa karibu, kumbe ndio adui yako wa kwanza. Muda mwingine unaweza kuwa umekaa na mume wako, kumbe ndio adui yako wa kwanza. Unaweza kuwa umekaa na mke wako, kumbe ndio adui yako wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Laiti moyo ungekuwa unakaa nje, kila mtu anaona mwenzake anachokifikiria, haiwezekana tusingesalimiana. Yaani dada, ungefahamu mwenzake anafikiria nini, inawezekana tusingesalimiana kabisa. Moyo umebeba vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akatoa maamuzi mengine, anaweza kukupa mafunuo mengine ambayo ukahisi kabisa kwamba haya mafunuo niliyopewa mbona yanaanza kuwa ni magumu, ukaanza kulia, Mungu sasa inakuwaje? Mungu inakuwaje? Mbona hili jambo linanistajabia sana? Mbona Mungu mimi nimekuwa mzito? Tayari Mungu anaongea na Musa kwamba Musa, aliyemuumba kiziwi ni nani? Musa anasema ni mimi. Aliyemuumba kipofu ni nani? Musa anasema ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari Mungu anamwambia Musa na anamthibitishia kwamba mimi nina uwezo wa kugeuza kile ambacho unakifikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini point nyingine na faida nyingine kwamba utaweza kulileta kundi na kuzungumza na Mungu, utaweza kulitetea kundi na kuzungumza na Mungu. Yaani mama, wewe umepewa kazi ya uzee wa kanisa, tayari ni kusudi ambalo liko ndani yako. Mungu ameliandaa hilo kusudi. Una uwezo mkubwa sana wa kulitetea kanisa, una uwezo mkubwa sana wa kuwatetea washirika wako, kama vile Hezekia alivyokuwa amelia kwa ajili ya mji wa Daudi. Biblia inasema kwamba ilifika hatua Hezekia aliugua sana, akakaribia kufa.
Mungu anazungumza na Isaya, anamwambia Isaya, hebu mfuate Hezekia, kamwambie Hezekia sasa unakaribia kufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza mambo ya nyumba yako. Biblia inasema kwamba Hezekia alipopata hiyo taarifa kwamba muda wake umeshaisha, yeye anakaribia kufa, hana uwezo tena wa kuendelea kuishi. Biblia inasema kwamba Isaya alipomwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kabla ya kufa, kabla ya roho kuacha mwili. Biblia inasema kwamba Hezekia aligeuka ukutani akasema, Mungu naomba ukumbuke yale yote ambayo niliyafanya. Mungu naomba ukumbuke yale mema yote ambayo nilikuwa nimeyafanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, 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 amina.
Na kama Mungu unanichukua leo, naomba uniambie na naomba unithibitishie ni nani atakayefanya ambayo nilikuwa nayafanya mimi.
Mm. Mm. Amina.
Kama nichukua mimi leo, ni nani atakayefanya yale ambayo nilikuwa nayafanya mimi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Basi sauti ya Hezekia inamfikia Mungu kule juu, anamtokea tena Isaya, anasema Isaya, nimesikia kilio cha Hezekia. Nimesikia kilio cha Hezekia Isaya. Sasa nakuagiza tena kama nilivyokuagiza kwamba Hezekia unakaribia kufa, sasa nakuagiza mara ya pili. Nenda kamwambie Hezekia kwamba nimesikia kilio chake, basi namuongezea miaka mingine 15, ambayo hiyo miaka 15 ataishi na mimi nitaulinda mji wake na nyumba ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tayari Daudi akawa nyumba ya Daudi yote ikawa imeshalindwa kulingana na kilio cha Hezekia.
Amen. Amen.
Maombi ya Hezekia na kilio cha Hezekia na chozi la Hezekia lilifanya nyumba ya Daudi yote ifanyike kuwa salama. Kwa mzee wa kanisa, ukishatembea kwenye kusudi la Mungu, una uwezo mkubwa sana wa kulitetea kanisa. Una uwezo mkubwa sana wa kulitetea kanisa.
Amen. Amen.
Mama, ukishajua kusudi la Mungu ndani yako, una uwezo mkubwa sana wa kutetea familia yako.
Mm.
Baba, ukishajua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, una uwezo mkubwa sana wa kutetea nyumba yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ya maombi ya Ezekieli basi nitaulinda mji wa Daudi.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye mzee anaweza kafunga na kuomba akasema, Biblia inasema kwamba nitasikia kilio cha mzee wa kanisa nami nitageuza laana zote ambazo nilikuwa nimeziandaa kwa ajili ya kanisa, nalo kanisa litakuwa salama kwa sababu ya mzee wa kanisa.
Mm. Amina.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari anatembea kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu tayari kuna vitu Mungu ameziweka ndani yake.
Amina.
Lakini kama Mungu hajaweka vitu ndani yako, wewe umeamua kujipeleka wewe, sio mzee wa kanisa, ila wewe ni mwimbaji, umeamua kuwa mzee wa kanisa, utaweza kukuta kanisa zima wanataka wewe wanaimba.
Mm.
Kumbe wengine sio waimbaji. Wengine wamekaa kwenye kitu wapige makofi.
Mm.
Wengine wamekaa tu waombe. Hata ombea kanisa, hata ombea. Ndio maana kuna makundi tofauti tofauti. Kuna waimbaji, kuna waombaji, kuna mashemas, kuna wazee wa kanisa, kuna wachungaji. Sasa maisha yamekuwa ni mvurugano. Ukiangalia mzee anataka aende awe mwimbaji, awe mchungaji, awe shemasi yeye mwenyewe, sio afanye nini? Utaweza. Tafuta ni nini leo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwao mzee una uwezo mkubwa sana wa kulitetea kanisa na ukalifikisha sehemu ambapo panatakiwa.
Amen.
Ila tusipolitafuta kusudi la Mungu ndani yetu, Mungu hatakuwa mshauri wetu na hatutakuwa na uwezo wa kulibeba hili kanisa. Ndio maana unaweza kukuta kiongozi mwingine amekaa kanisani, huu mzigo mzito wewe, huu mzigo mzito. Bora muda ufike wabadilishe kiongozi. Alikuwa sio kiongozi.
Ah,
Alikuwa sio kiongozi. Kwa sababu kama ilikuwepo kusudi ndani yake, anatambua kusudi la Mungu. Yeye anajua kabisa yeye ni mzee wa kanisa. Hawezi akasema ni mzigo. Hawezi akasema kanisa ni mzigo.
eh.
Kwa sababu ni wito, kwa sababu ni nguvu iliyopo ndani yake. Amepewa kazi ya kuongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mwingine anakuambia mimi bwana, mimi mwalimu wa kwaya nimechoka, wanakwaya hawanielewi.
Eh,
Amen.
Yawezekana mmeweka mwana maombi kwenye kwaya ndio anafundisha.
eh.
Anataka kwaya hiyo na hiyo naomba tu basi bora tuombe.
Mm.
Wakati Biblia inasema kwamba tazama nimewaweka ili muweze kunisifu kwa mazeze, kwa vinanda, tarumbeta.
Amina. Eh. Eh.
Sasa mwalimu wa kwaya ni mwana maombi.
Anataka kuomba muda wote.
Ni mwana maombi. Atafundisha nyimbo mwana maombi.
Hawezi.
Akitaka kufundisha wimbo wa sifa anaabudu.
Eh.
Hayo umemchukua mwana maombi mwenye nyimbo za kuabudu, mwalimu wa kwaya. Anataka kufundisha nyimbo za kuabudu, anafundisha sifa.
Eh.
Bado hajatambua nini kilichopo ndani yake.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pole.
Haujafahamu ni nini ambacho kipo ndani yako.
Yes.
Barikiwa baba pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwa sana.
Kwa tusipoangalia tunaweza tukakuta tunakuwa na kanisa mzee ambalo halieleweki pengine. Yawezekana tunakuwa na kanisa ambalo yawezekana yani kanisa la malumbano malumbano.
Amen.
Muda mwingine mnaweza mkakaa kwenye kikao. Mnapokaa kikao kiendeni malumbano tu, malumbano tu. Kumbe kuna watu mnaweka wambea kwenye kikao.
Amen.
Unaona? Mmeingiza mambea.
Amen.
Mmejadiliana mambo ya kanisa ni siri. Mzee umekaa sehemu, wanakwambia mzee, kumbe eti mlikuwa mnanijadili mimi leo. Kuna mtu ameingia sio mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ukishalijua kusudi la Mungu ndani yako, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kulitetea kundi lako lililonalo.
Amen.
Mm.
Nawe utazungumza na Mungu kuhusu kundi lako kwamba Bwana, asante umenipa kundi hili.
Amina.
Bwana, asante umenipa kwaya hii.
Mm.
Hebu Bwana niambie, naenda nayo wapi?
Mm. Mm.
Atakwambia Bwana, hii kwaya unaenda nayo Kanani.
Mm.
Hii kwaya Bwana unaenda nayo kwenye ufalme wa mbinguni.
Mm.
Hii kwaya Bwana unaenda nayo kuzimu.
Mm.
Ah, nayo kuzimu. Kwa unaanzaje kutembea kwa nayo kuzimu? Wafundishe habari ya kuwa wapinga Kristo. Unaweza kukuta mzee siku moja wanabaraza kusema mzee hatukuelewi. Hatukuelewi. Kwa nini? Kwa nini hamnielewi? Kuna moja mbili tatu kumi. Kuna sumu imetoka. Kuna sumu imetoka. Na makanisa siku hizi kuchagua viongozi wanaangaliaga wenye hela. Wenye hela. Mama wa watu na maisha yako tu unalia wewe. Angalia waombaji kanisani mzee ni wakina nani? Waombaji ni wakina nani? Wafuatie wanaosimama kutoa ushuhuda kwa Mungu kwamba Mungu amenionekania, amesema 1 2 3 10 ni wakina nani? Wakina bibi wamechoka, wanalia, wanaomba, wanajifungia ndani, lakini dirisha jini limekaa linapiga tu mahesabu. Bwana hii 10. Ndio anasema wewe mbona leo umeleta hela nusu? Alafu mtu akaleta ombee kanisa. Bwana Bwana Bwana, amen. Kwisha. Ombea sadaka wabariki waliotoa. Amen. Kwisha habari. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli baba, kweli.
Mwaka 2008 nilibebaga mzigo ambao sina uwezo nao.
Amen.
Wakasema tunaenda kwenye maombi ya kufunga. Yaani ni siku moja tu, yaani kuanzia saa 12 mpaka kesho saa 12, yaani hatuli tu usiku.
Mm.
Na mchana tumekula, hatuli tu usiku.
Yes.
Kumbe mimi Bwana Mungu hajasema na mimi kabisa kwenye habari ya kufunga. Yaani siku kabisa kwenye kufunga. Sasa tumefika mle tumejifungia kanisani, zikaanza pambio jirani. Omba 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 omba. Mimi maombi yakakata. Nikamwangalia jirani, anavuta muda mrefu. Akaja akatoka. Wakisema tuimbe wimbo wa kuabudu. Nasimama. Naimba wimbo wa kuabudu, wimbo wa kuabudu, naimba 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 naimba. Ikifikia hatua wanaanza kuomba tu. Nainama kushoto hivi nalala. Anakuja akapambia masikioni tena akakuabudu, nashtuka.
Eh, kuimba.
Ilipofika saa 8, yaani kwenye kuimba wimbo wa kuabudu mimi bado nimelala. Wakanifuata, mtumishi, umesahau.
Amka.
Mbona unalala? Ah, silali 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 silali. Nilikuwa naomba. Ah, sawa. Hapa nipo form 3 hapa. Tuko kwenye maombi ya kufunga.